Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inamuhusu Harmonize, lakini pia vile vile inamgusa Diamond Platnumz. Bwana, jambo ambalo amelifanya Konde Boy, tunaweza kusema kwamba inaonyesha kabisa kwamba mwana sasa hivi ni kwamba hataki wala hana mpango tena na mambo ya kuendekeza bifu za kwenye mitandao au vitu vyovyote vile ambavyo ni vyeusi kwenye swala zima la career ya music kwa sasa. Bwana, kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba kwa kawaida tunafahamu kabisa kwamba hawa wasanii ambao walikuwepo katika lebo moja alafu baadaye akaja kila mtu akajitoa, mtu akajitoa kwenye lebo, basi huaga wana hii tendency ya kwamba wakiwa wana perform, kwanza kabisa huaga watajani majina, naelewa eh? Lakini ukiachana hilo ni kwamba unakuta akiwa na perform hataji aimbi zile verses za msanii mwenzie ambaye hana maelewano naye. Kwa mfano Diamond Platnumz bwana akiimba nyimbo ambazo alishirikiana na Harmonize huaga hamtaji Harmonize. Umeona eh? Huaga pia vile vile hata zile verse ambazo ameimba Harmonize, Diamond huaga anaziblip, anazifuta, anaendelea na mambo mengine. Kwa mfano kuna baadhi ya nyimbo ambazo Diamond alimtajaga jina la Harmonize kabisa katika nyimbo yake, lakini huaga akiperform mara nyingi huaga hataji jina la Harmonize, anaweka jina jingine au ananyamaza, anaendelea na mambo mengine. Umeona bwana eh? Sasa kwa upande wa Harmonize yeye bwana, mambo yamekuwa tofauti kidogo, ni kwamba yeye Harmonize ukiachana tu na kwamba nimekuletea habari kuhusiana na kwamba ameplani kumaliza bifu na Diamond, kwamba atampigia simu kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, lakini pia vile vile ni kwamba hata verses za Diamond Platnumz Harmonize anaimba bila hiana. Yaani Harmonize bwana hana matatizo kabisa na Diamond, hata verses zake katika baadhi ya nyimbo ambazo alishirikiana kipindi yuko WCB, Harmonize huwaga anapanda stage na anaziperform na pia vile vile anaziimba. Umeona bwana, anaimba mpaka verses za Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata show ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo kule Kilimanjaro, ni kwamba katika show ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo kule Kilimanjaro, Harmonize ameimba baadhi ya nyimbo ambazo aliimba na Diamond, lakini sio tu kwamba ameziimba Harmonize, vile vile ni kwamba ameimba mpaka verse ambazo alizitia Diamond Platnumz katika hiyo nyimbo. Kwa hiyo hii hapa bwana ni nyimbo ile ya ambayo alishirikiana na Burna Boy. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana ana ngoma yake aliifanyaga na Burna Boy, moja kati ya track ambazo alizifanyaga muda kidogo, ambapo Burna Boy alishirikishwa humo ndani, lakini pia vile vile alikuwemo mule ndani Diamond Platnumz pamoja na Konde Boy Harmonize. Umeona bwana, ngoma inakwenda kwa jina la Kainama, na humo ndani kuna ule mstari wa nasifiwa kwa mapenzi na madem wanapagawa mpaka wananiita handsome. Huo ni mstari ambao ameuimba Burna Boy humo ndani. Sasa katika hii ngoma bwana, ni kwamba kitu ambacho tumekiona bwana moja kwa moja ni kwamba Harmonize ameimba verse zote hizo. Ameimba verse ya Burna Boy, lakini pia vile vile ameimba verse ya Diamond Platnumz, kitu ambacho wadau walikuwa wanadhania kwamba labda katika upande wa verse ya Diamond Platnumz Harmonize hatoimba kutokana na kwamba hawana maelewano mazuri kama the way ambavyo Diamond huwaga anafanya akiwa anaimba nyimbo za namna hii. So Harmonize yeye hakuwa na hiana bwana, akaimba mpaka verse ya Diamond, na hiyo ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline siku hii ya leo huko mitandaoni. Ukipita Instagram bwana, utakutana na page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuimba mpaka verse za Diamond Platnumz katika wimbo wa Kainama. Umeona bwana? Kwa mfano hapa kuna page imekuja kuripoti, ameandika kwamba Harmonize ameimba verses za Diamond Platnumz mwanzo mwisho usiku wa kuamkia leo katika tamasha la Kili Marathon huko Moshi. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize hajawahi kuimba verse yoyote ya Diamond Platnumz akiwa ana perform tangia atoke WCB. Nadhani umeelewa sasa ili jambo lina uzito kiasi gani, kwa sababu ukifikiria tu juu juu utaona kwamba ni kitu cha kawaida tu, kwani kuimba verse za Diamond kuna ubaya gani? Lakini bwana, usiichukulie poa, ni kwamba hili sio swala la kawaida kihivyo. Ni kwamba swala zima la Harmonize kuimba verses za Diamond Platnumz bwana ni big deal, ni issue. Umeona, kwa sababu wasanii ambao hawana maelewano mazuri huwaga wafanyagi haya mambo. So Harmonize yeye amefanya hivyo. Lakini sio page hiyo tu, kuna page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti the same thing. Umeona bwana, kuhusiana na issue ya Harmonize kuimba verse ya Diamond Platnumz katika wimbo wa Kainama. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba baada ya kusema kuwa kiroho safi asingependa kuendelea kuwepo na tofauti kati yake yeye na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, mwanamuziki Harmonize TZ ameanza kuitangaza amani kwa kuimba verse ya Diamond Platnumz aliyoimba naye kwenye wimbo wa Kwangwaru na Kainama Na Burna Boy. Umeona, of course unakumbuka kabisa kwamba moja kati ya benga kali sana hapa Bongo yenye views zaidi ya milioni 100 ni benga ya Kwangwaru. Umeona bwana, na hii ngoma bwana alishirikiana Harmonize na Diamond Platnumz. Umeona bwana, kwa hiyo kwenye Kwangwaru mule ndani ni kwamba Konde alishirikiana na Platnumz, na katika performance ya jana hapo Moshi usiku bwana, ni kwamba moja kwa moja jamaa alipata nafasi au alipata fursa ya kuimba versi zote bila kusahau versi ya Diamond Platnumz katika ngoma hiyo ya Kwangwaru. Toka Harmonize atoke WCB amekuwa akizikata versi za Diamond Platnumz anapokuwa anatumbuiza, lakini siku ya jana pale Moshi usiku aliamua kufanya kitu cha tofauti na kuimba mpaka versi za Diamond Platnumz. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend kweli kweli mitandaoni. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kitu kingine ambacho kimehappen bwana ni kwamba Konde bwana amebamiza mpaka verses za Burna Boy. Umeona bwana, hapa kuna page hapa ameripoti amesema kwamba bwana, unaweza kusema kwamba Harmonize aliikamia kweli kweli show ya kule Moshi. Moja kati ya kilichowavutia mashabiki ni pale Harmonize alipoamua kupita na verse ya Burna Boy kwenye wimbo wa Kainama. Unampa max ngapi? Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko Moshi. Lakini pia vile vile kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize Konde Boy alimpa nafasi Ibra, msanii wake kutoka Konde Gang kwa mara ya kwanza kupata nafasi ya kuperform naye tena kwa mara nyingine kwa mwaka huu hapa 2024. Ndo mara ya kwanza tunamuona Ibra akiwa yuko on stage tokea mwaka huu uanze, na ameperform na Harmonize wimbo wao wa One Night, ikiwa ni moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana kutoka kwa hawa wawili. Umeona bwana. Kwa hiyo bwana ni kwamba Ibra alipanda on stage kwa ajili ya kuperform, na kwa mujibu wa Ibra mwenyewe alivyotua tu kule Moshi pale KIA, yani Kilimanjaro International Airport, ni kwamba alizungumza kwamba ndio mara yake ya kwanza kabisa yeye kukanyaga Moshi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda Moshi kufanya show, na of course Harmonize alimpa nafasi adhimu kabisa Ibra kupanda on stage na kuperform wimbo wao wa One Night. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya haya yote yaliyotokea huko mitandaoni na jukwaani siku ya jana, usiku wa kuamkia leo katika show ya Kili Marathon ambayo Harmonize alipata nafasi ya kuperform. So kuna mtu hapa anaitwa Binti Nyoni amekuja kucomment hapa, ameandika kwamba bwana jamaa aache shobo, aachane kabisa na Chibu. Kwa mtu hapa amesema bwana kiukweli ameingia kwenye mfumo huyu dogo, subirini muone kitakachomkuta. Kwa mtu hapa anaitwa Pindu Mudera anasema kwamba bwana Konde achana na comment za ovyo, ila tambua kwamba hii ni kubwa sana hata waseme vipi. Kwa mtu hapa anaitwa IP Model anasema kwamba bwana hatimaye dua zangu zimetimia, hawa jamaa lazima watakuja kupatana. Kwa mtu hapa anaitwa Re Home Store anasema kwamba bwana huyu Konde bwana ni mpenda kiki, hana lolote. Kwa mtu hapa anaitwa Philbert 1998 anasema kwamba bwana haya wale wapambane, haya wale wapambane, mje hapa mtuambie mnaelekea wapi, maana ndugu yenu keshaingia kwenye mfumo. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini kuna mtu hapa anaitwa Daniela Ngezi anasema kwamba bwana mwenye verse yake yuko busy. Achana anacheza mduara sasa hivi. Kwa mtu mwingine anaitwa hapa mtoto wa baba Msafi the One anasema kwamba bwana sasa Diamond ni kama okay. Haya bwana, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana waliojua ipo siku hata hivi vitu vitatokea. Okay, kuna wadau wanadai kwamba hivi vitu walihisi tu kwamba kuna siku ambayo kuna siku ambayo Harmonize na Diamond watakuja kupatana, na mpaka sasa hivi hapa tunachokiona ni kwamba Harmonize anazidi kutafuta mbinu na njia ya kuhakikisha kwamba anamaliza ugomvi wake na Diamond Platnumz. Unaelewa? Ni kwamba ni issue ambayo kidogo ni nzito, lakini at least tunaona kwamba Konde sasa hivi kwa upande wa Konde hana tatizo. Sasa hatujui kwa upande wa Diamond, je, atakuwa amekunjua roho au bado anataka bifu liendelee kati yake yeye na Harmonize? So hatujajua kwa upande wa Diamond ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili, kwa sababu haya mambo yenyewe yametokea tu jana usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo bado hayajapata time. Diamond bado inawezekana kwamba Diamond labda hajasikia kabisa kuhusiana na hizi issue, lakini iwapo kama atasikia basi obviously atakacho respond au atakachokijibu, basi sisi pia hapa hapa Trend TV tutakuletea habari kuhusiana na majibu ambayo ameyatoa Diamond kuhusiana na kwamba Harmonize ametaka kumaliza bifu na yeye. Na mpaka sasa hivi tunamuona kwamba Harmonize anaimba mpaka verses za Diamond Platnumz katika nyimbo ambazo wameshirikiana, maybe wakimaliza bifu lao wanaweza kupata tena kolabo nyingine kati yao, ukiachana ile ambayo ilishawahi kutoka hapo awali kwa Ngwaru bado na nyingine ambazo ilifanya vizuri. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.